So we must be serious. We must be serious na hii kitu ambayo watu wanasema ya zoning. Watu wote kupayuka kama wajinga. And I want to second Oscar Sudi. Aliwaambia jana watu wa UDA, muache pararira mingi. Muache pararira mingi. Oscar Sudi anasema hivyo kwa sababu anajua kwa nini. We want to take William Ruto for two term ya kazi yake ambayo anafanya. Lakini kuna vinyangarika wengine wanaongea ongea hapa, wanaongea mambo ya ujinga. Na Oburu Odinga alisema maongeo itaanza, watu wameanza kusema ati yo ati tunasimamisha maongeo yetu na UDA. Tujaanza kuongea. Luo Nyanza hakuna mtu wa UDA. Luo Nyanza ni watu wa ODM. Hao watu ambao wanasema ati ni watu wa UDA walikuwa wapi last election? Walikuwa ODM. Let me tell you, Raila Amolo Odinga ungechana chama yake. Na mimi nataka niambie watu tusiue tena legacy ya Raila Amolo Odinga. Kama tunataka Kenya iende mbele, tusiue legacy ya Raila Amolo Odinga ambaye ni ODM. Nataka niambie watu wa ODM, wale wakina Simba Arati, Gladys Wanga, akina nani hao, tafadhali legacy ya Raila Amolo Odinga, Junet Mohamed, wacha ibaki legacy ya Raila Amolo Odinga. Na hii chama tutasimama imara, hata kama tutaangushwa, tutasimama imara kwa ile legacy ambayo Raila Amolo Odinga alisema iendelee na itaendelea. Nairobi, hii Nairobi, rais atakuwa ni William Ruto, atasimama. Sisi kama ODM hatutaweka rais. Kwa hivyo zile viti ambazo ziko hapa tatu, kiti ya kwanza ni ya governor, itakuwa ni ya ODM. Kiti ya pili ambayo tuko nayo ni ya senator, itakuwa ni ya ODM. Kiti ya tatu tutachukua ni ya women rep ya Nairobi, itakuwa ni ya ODM. Tunaona watu wanazunguka huko ati wanataka women rep na wajaingia ODM. Lakini mkianza kuleta hii nyenyenye mingi, tuone kama hii mambo itaendelea salama. Kipersonally kama Matakwei, mimi nataka niambie chama cha ODM, tukitaka tusaidie William Samoei Arap Ruto warudi, because jamii ya Mount Kenya wamekwama na William Ruto, wanasema watampatia kura. If we are going to change Kindiki today na Ruto apatiwe mtu mwingine, itapatia Ruto kazi ngumu, because wale wa jamii ya Mount Kenya wote watapigia William Ruto, lakini tukipata Kindiki akibaki na William Ruto, kuna kura tutachukua kwa wale watu wale wa Tharaka Nithi, wale wa Meru, wale wa Embu watapigia William Ruto kura. Lakini tukifanya tubadilishe Kindiki, William Ruto hatapata hata sumni huko Central Kenya. Okay, kwa majina ni Absalom Odhiambo Onyango, wenye mnajua ni MCA Korogocho Ward, na leo nimeona nizungumzie mambo ambayo watu wanaongelelea hapa nje, mambo sijui ya zoning, mambo sijui ya nini. Mimi nataka niambie watu wa UDA kwamba mambo ya zoning hiyo haina upingamizi. Kwa sababu gani? Wewe unataka kutoa kutuambia mambo ati huko Nyanza, Luo Nyanza, ati mtu wa UDA anataka kwenda kusimama na mtu wa ODM. Hiyo tunasema ni hapana. Na mimi nataka niseme namna hii, if you want to kill the legacy of Raila Amolo Odinga, kuangamiza chama ya Raila Amolo Odinga, hiyo hatutakubali. Kuna vinyangarika wengine huko Luo Nyanza walikuwa ODM, wametoka ODM, wanasema tuwako UDA. Luo Nyanza hakuna mtu wa UDA. Luo Nyanza ni watu wa ODM. Hao watu ambao wanasema ati ni watu wa UDA walikuwa wapi last election? Walikuwa ODM. So mimi nataka niambie hao watu, kama mnataka tusaidie William Ruto arudi two term yake, wacheni kusumbuana na mambo ya ODM. Na mimi nataka niambie Secretary General wa UDA Hassan Omar, unajua wewe ulisimama governor na sasa unataka kwenda kusimama governor Mombasa. Governor ya Mombasa ni ODM zone. Hiyo tusidanganyane, hiyo sa ODM zone. Wewe kama Secretary General wa UDA, wewe panga mikakati venye William Ruto tutamsaidia rudi two term yake. Lakini sasa wewe ni Secretary General umeanza kumeza mate ya kiti ya governor ya Mombasa. Na mimi nataka niseme hivi, zile ngome zote za ODM itasimamishwa ODM. Na mimi nataka niseme hapa Nairobi, hii Nairobi rais atakuwa ni William Ruto, atasimama. Sisi kama ODM hatutaweka rais. Kwa hivyo zile viti ambazo ziko hapa tatu, kiti ya kwanza ni ya governor, itakuwa ni ya ODM. Kiti ya pili ambayo tuko nayo ni ya senator, itakuwa ni ya ODM. Kiti ya tatu tutachukua ni ya women rep ya Nairobi, itakuwa ni ya ODM. Tunaona watu wanazunguka huko ati wanataka women rep na wajaingia ODM, wajaingia ODM. Kwa hivyo sisi tunasema kama watu wa ODM hapa Nairobi, mtawacha sisi ODM tumenyane na DCP. Bila hivyo tutapoteza viti hapa Nairobi. Na hiyo mambo ya zoning lazima itakuwa. Wewe unataka kuniambia unipeleke na mtu wa UDA na mtu wa ODM kwa area moja? Si mtu wa DCP atachukua hiyo kiti asubuhi na mapema? So we must be serious. We must be serious na hii kitu ambayo watu wanasema ya zoning. Watu wote kupayuka kama wajinga. And I want to second Oscar Sudi. Aliwaambia jana watu wa UDA, muache pararira mingi. Muache pararira mingi. Oscar Sudi anasema hivyo kwa sababu anajua kwa nini. We want to take William Ruto for two term.
Ya kazi yake ambayo anafanya. Lakini kuna vinyangarika wengine wanaongea ongea hapa, wanaongea mambo ya ujinga. Kama huko Luo Nyanza, si mtu sisi tunajua alikuwa UDA ni Raymond Omolo. Hao wengine wote walikuwa ODM. Sasa tena wamegeuka ati hao ni UDA. Hiyo hatutakubali. Na Oburu Odinga alisema maongeo itaanza, watu wameanza kusema ati yo ati tunasimamisha maongeo yetu na UDA. Tujaanza kuongea. Oburu Odinga bado hajatuma task force yake ya kwenda kuongea huko. Na mimi nataka niambie watu wataenda kuongea huko, muweke mikakati strong. Leo hii Raila Odinga angekuwa hai, chama yake ingechezewa. Na hiyo mambo ya zoning, ungeenda kuambia Raila ati uende usimamishe mtu huko Luo Nyanza, Raila angekupiga hata kofi ukienda kumwambia hizo ujinga za kusimamisha watu kwa ngome yake. Sasa mimi nataka niambie watu wa UDA, tunataka tusaidiane, turudishe William Ruto kwa kazi ambayo amefanya, tumrudishe two term yenye ambaye anataka. Lakini mkianza kuleta hii nyenyenye mingi, huoni kama hii mambo itaendelea salama?
Mheshimiwa Matakwei, acha nikuulize, iwapo chama cha UDA kitasimamisha watu wake katika ma stronghold za ODM, wewe kama mwanachama unashauri vipi?
Watasimamisha namna gani na wayuko huko? Mimi nataka nikuulize swali. Wewe utaniambia leo ODM itaenda huko Kipsigis, uende usimamishe mtu? Hiyo haiwezekani. Utaniambia ODM iende huko sijui huko sijui wapi wapi huko kwa UDA ndani ndani huko tusimamishe watu? Hiyo haiwezekani. So hii kitu ya zoning ni tu ya free mind. Lakini kuna watu wameichukua, nataka nieleze. Uchaguzi ya ODM iko na mikakati yake. Kuna direct ticket, kuna watu kwenda uchaguzi, iko na mambo ya uchaguzi ndani yake. So mtu akisikia ni zoning, anasema ati hao watu wanataka kupeana watu ticket. Zoning inamaanisha hivi. Sisi kama tuko kwa hii ngome na tuko na partnership na hao watu, hawafai wasimamishe mtu kama hao ndio wako kwa hiyo kiti. Because ukiangalia hii maneno yote, ukikuja kusimamisha watu, watu wataanguka na viti mingi zitaenda. So hiyo zoning, lazima zoning itakuwa, tuweke mikakati zetu kwa serikali. Sisi tunataka tupatie Ruto two term, lakini wakianza hii maneno yao, tuone kama tutazungumza nao vizuri. So hawa watu lazima wachunge mdomo yao.
Watu wanasema rais mwenyewe haongelei, huenda ikawa yeye ndo ametuma watu wa test grounds waone kama ODM imeisha.
Unajua rais hawezi fanya kitu kama hiyo because mimi najua mikakati ya Raila Amolo Odinga na William Ruto walipanga. William Ruto mwenyewe pia anajua hakuna venye wataenda Luo Nyanza. Wacha hata Luo Nyanza. Sisi tuko na counties ngapi? Tuko na Mombasa, huko ni zoning yetu. Tuko na sijui wapi, huko ni zoning yetu. Kisii ni zoning yetu. Zile gavana zote tuko nazo huko, kuanzia Migori, kuanzia Kisumu, kuanzia Siaya, kwenda mpaka Kakamega, kwenda mpaka Bungoma, hiyo yote ni ODM zone. Hivyo tutasimamisha watu wetu huko. Yes.
Wengine wanajiuliza viongozi wa chama walikuwa wapi hii muda yote, wamekuwa wakiona mambo inafanyika. So wangeenda kwa boardroom mwambie rais, ambie labda watu wa UDA watulie kidogo.
Ndio tumesema hii maneno hata mimi nashinda, watu wanashinda wakipayuka wakisema sema ati hiyo mambo ya zoning ni hao watu wa UDA walianza hiyo maneno, wakianza kusema ati hao watasimamisha watu ati mahali popote ati demokrasia. Let me tell you, Raila Amolo Odinga ungechana chama yake. Na mimi nataka niambie watu tusiue tena legacy ya Raila Amolo Odinga. Kama tunataka Kenya iende mbele, tusiue legacy ya Raila Amolo Odinga ambaye ni ODM. Nataka niambie watu wa ODM wale wakina Simba Arati, Gladys Wanga, akina nani hao, tafadhali legacy ya Raila Amolo Odinga, Junet Mohamed, wacha ibaki legacy ya Raila Amolo Odinga. Na hii chama tutasimama imara, hata kama tutaangushwa, tutasimama imara kwa ile legacy ambayo Raila Amolo Odinga alisema iendelee na itaendelea. Yes.
Kuna pia tetesi zimeweza kutokea kwamba ODM imesema kati na hizi viti zingine wadhifa wa naibu wa rais lazima iwe ya ODM. Sijui maoni yako ni
Unajua, kila mtu ako na maoni yake na demokrasia ni kila mtu ako na maoni yake. Mimi nataka niseme hivi, bado tujafika kwa ile miongeo, lakini mimi kipersonally kama Matakwei, mimi nataka niambie chama cha ODM, tukitaka tusaidie William Samoei Arap Ruto arudi, because jamii ya Mount Kenya wamekwama na William Ruto, wanasema watampatia kura. If we are going to change Kindiki today na Ruto apatiwe mtu mwingine, itapatia Ruto kazi ngumu because wale wa jamii ya Mount Kenya wote watapigia William Ruto, lakini tukipata Kindiki akibaki na William Ruto, kuna kura tutachukua kwa wale watu wale wa Tharaka Nithi, wale wa Meru, wale wa Embu watapigia William Ruto kura. Lakini tukifanya tubadilishe Kindiki, William Ruto hatapata hata sumni huko Central Kenya. Kwa hivyo mimi hiyo ni maoni yangu. Kama wao watasema maoni yao, mimi sina shida yoyote. Yes.
Kiti gani kubwa kabisa umesema ODM inafaa?
Tunasema kiti ya gavana ya Nairobi, hiyo ni kiti itakuwa ya ODM, wapende wasipende. Kiti ya women rep Ni kiti ya ODM Nairobi. Kiti ya senator, hiyo kiti ni ya ODM Nairobi. Hiyo inayo hakuna negotiation, hiyo hakuna mambo ingine. Kama wewe unataka kung'ang'ania kiti ya governor, kuja kwa chama cha ODM. Kama ni mchujo, tuko na kina Lado hapo, tuko na kina nani hapo, tumenyane hapo. Kama unataka kiti ya women rep, tunasikia kuna wengine wanafanyiwa ma endorsement na si wa chama yetu. Sisi tuko ODM. Ule anataka kiti ya women rep, iko na Esther Muthoni Passaris, alisema yeye anatoka kwa kiti ya women rep. Kuja ODM, tumenyane ODM. Tukipata mtu mmoja tunapeleka mbele, anamalizana na mtu wa DCP. Hiyo ndio mambo inaendelea hapa Nairobi.
Kuna viti vingine kando na mawaziri, kuna viti vya speaker wa National Assembly, speaker wa Senate. Kama ODM mnasemaje kuhusu
Sasa hizo ndo nimesema, hizo ni baadhi zile vitu ambaye Oburu Odinga alisema atatuma task force yao huko waende waongee hiyo maneno, because hiyo sasa ni hierarchy. Hiyo ni mambo ya wale watu wa juu wa ile wakina madaktari akina Junet Mohamed. So tukifika hiyo wakati wataenda watuwakilishe vizuri, na mimi najua watatuangusha au watatuangusha na tupeleke Kenya mbele.
Hapa Nairobi vile vile kuna hizi viti za MCA, kama wewe kwako unajua ni ODM zone. Hizi viti bado mnasema zibakie kwenye kama mahali kiongozi MCA wa ODM alichaguliwa ibaki ni ODM zone ama mtaenda open mkuu?
Ndo nimesema hapa kwanza, hapa Nairobi, na mimi nataka niseme wazi. Unakumbuka last election tulikuwa na chama ilikuwa inaitwa Jubilee. Jubilee walikuja wakafanya nini? Wale watu walikuwa Jubilee wakatoka wakaenda UDA. Jubilee wakupata viti hapa Nairobi, na hii ndio mtindo ambayo tunaenda nayo hapa mbele. Na mimi nimesema kama William Ruto anataka tusaidiane kweli, wawache DCP na ODM tumenyane hii Nairobi. Kama kulikuwa na mtu pale wa ODM awachane, na kama kulikuwa na mtu wa UDA, because watu wa UDA wote wameenda DCP. Hiyo tusidanganyane, hiyo usiku na mchana ulale wote, hao watu walishaenda. Tuwachiwe tung'ang'ane na hao watu tuwaangushe kwa debe. Na sisi ile kura tutawapatiana ni kura ya William Samoei Arap Ruto, lakini hizi zingine za Nairobi zote hawacha tumenyane na hao watu, itakuwa ni kura ya ODM, kura ya Ruto, kura ya ODM, kura ya Ruto, na tumalize hii maneno. Yes.
Viongozi wa ODM hivi sasa kuanzia kwa party leader Oburu Oginga na chairman Gladys Wanga tumesikia anapiga kelele sana. Wengine pia pale kwenye Central Committee kuna kina Junet Mohamed. Ungependa kuwashauri nini ili waweze kunyamazisha hii kelele ya mambo ya
Sasa mimi hata mimi nashindwa mambo gani inaendelea. Mimi sioni kitu mzito hapa. Mali tunaelekea mali pazito. So mimi nataka niambie Junet Mohamed, Gladys Wanga na kina Simba Arati, let's focus. Ile mambo tutakuwa nayo kwa meza, let's focus mbele tuone tunapeleka ODM wapi. Hii ODM ya baba. Hii ODM ya baba tafadhali isiende ikaanguka kwa mkono yenyu. Juu ambayo ikianguka na mali Raila ako pale Bondo amelala hatalala na amani. Kwa hivyo mimi nataka niambie Gladys Wanga, nataka niambie Junet Mohamed, nataka kuambia kina Simba Arati, let's focus with ODM political party. Tusiangushe legacy ya baba, wacha tupeleke ODM mali baba aliwacha tupeleke ODM huko.
Rais Ruto mpe ushauri kuhusu mambo ya zoning kwa sababu inaweza mcost yeye pia kisiasa.
William Ruto ni mtu amekuwa kwa siasa na William Ruto ni mwalimu wa siasa na William Ruto alikuwa mfunzi wa Raila Amolo Odinga wa siasa. Yeye anajua kitu inaendelea. Na William Ruto, mimi sifai kukushauri, wewe umekuwa kwa hii siasa unajua. Na mimi nimekuambia hapa Nairobi, William Samoei Ruto president, tuachie ODM tumenyane nao. Nilikwambia hivyo rais, wewe unajua mimi nakuambia nini. So mimi nataka nikuambie rais, wewe kaa gangari, tutengeneze mambo. Mimi hizi makelele hizi mingi mingi hizi, those are nonsense. We don't want to listen to those nonsense. Ati sijui Omar anaanza kuongea sijui vitu gani. Sudi aliwaambia jana, Oscar Sudi, be focus bwana, tutengeneze hii two term ikuwe safi. Thank you.